Government of Tanzania is losing billions of shillings on daily basis to a few individuals that own inland container depots, ICD, that are located in different places within the heart of Dar es Salaam City. According to analysis of the Inland Container Depot operation in Tanzania, Service Quality and Challenge Perspective of 2018, page 2, it states the existence of 15 ICDs within the city, according to a research conducted in 2016. However, the number might have increased since then. The study highlights why private ICDs have been a nuisance and the need for an immediate action to stop their use at once for the interest of both public and the government. It is still unknown why the government hasn't shut down all the operation of private-owned ICDs, while 86 billion Tanzanian shillings have already been spent on the construction of government-owned dry port at Kwala, which is fully finished but not put into use, despite meeting all the required international standards for an ICD.
Bandari kavu imeunganishwa na mtandao wa reli ya TRC kwa maana ya mita gauge. Hizi ni sehemu ya reli ambazo unazoziona ziko laini tano na kila laini ina urefu wa takriban mita 500 kufikia mwisho wa bandari kavu yetu. Kwa hiyo tunaweza kupanga reki tano za treni kwa wakati mmoja. Pale kwenye makasha machache unayoona, ile ni eneo linatumika kwa ajili ya verification area, kwamba mzigo utakapotoka eneo hili sasa kwa ujumla wake ndipo utakapokuwa zinakaa makasha yote ambayo tunayokusudia 3,500 kwa pande zote mbili. Upande wa kushoto kwangu na kulia kwangu kote kutakuwa kuna makasha ambayo yataweza kukaa 3,500 kwa wakati mmoja. Ile gari ni skana, kazi yake ni kukagua mizigo ambayo itakuwa inapitishwa kwenye makasha. Kwa hiyo truck kwa maana ya lori litapita moja kwa moja kwenye ile skana pale na kukaguliwa na kuangalia ndani kwenye hiyo container zimebebwa kitu gani. Bandari kavu yetu hii tayari imeshaunganishwa na mkonga wa taifa tunavyozungumza mpaka sasa. Vile vile tuna ofisi mbalimbali za wadau wakiwemo TRA, wakiwemo watu wa TBS na wadau wengine wote. Bandari kama bandari haiwezi ikasimama yenyewe na kufanya kazi bila kuhusisha wadau wengine, kwa maana ya hata mabanks pia tumeshawapatia maeneo na hao watoa huduma wengine, mkemia mkuu wa serikali na taasisi nyingine mbalimbali za serikali zote tumeshawapatia maeneo humu ndani kwa maana ya ofisi, na ziko full furnished kuanzia sasa, na muda wote wanaweza wakaanza kazi za kutekeleza shughuli zao. Hapa ndani ya bandari kavu tuna kamera zaidi ya 120. Nadhani unaweza ukaona kuna mnara nyuma yako, mnara mkubwa tu ambao una kamera juu za kutosha, ile minara miwili na kamera za kutosha. Hizo kamera zote zimeunganishwa katika mtandao ambao ukiwa Dar es Salaam unaona nini kinachofanyika hapa katika bandari yetu ya Kwala. Ile mashine niliyokuwa nakuzungumzia kwa ajili ya kupakia na kushusha container, nadhani unaiona. Kuna kazi inaenda kufanyika sasa hivi. Kwa nadhani unaweza ukaona kwa ufupi tu nini kinachoendelea katika eneo hilo.
The study reveals how poorly and unprofessional the current ICDs are operating, how their existence within the city have threatened the social and economic growth of the residents of Dar es Salaam. Moreover, their contribution to the declining of the trade via the port of Dar es Salaam by our landlocked neighbors who have opted Mombasa, Kenya and Beira, Mozambique due to their prices, commitment to move goods on time, predictability and accountability. Most private-owned ICDs are in the business for money, hence delaying to move containers on time, benefiting the ICD owners into accumulating storage charges which add a burden to the client. Attendance that has led to the declining of the trade via the port of Dar es Salaam, unlike Kwala Dry Port. Many of the private-owned ICDs do not meet international standards, from logistics, service offered, their distance from the main port, and their size being too small. Let's focus on size, whereby 4 hectares is the minimum size for an ICD. For example, African Inland Container Depot of Lake Group has an area of 14,000 square meters, which is equivalent to 1.4 hectares, with the storage capacity of 4,000 containers, stuffed at the height of 5 containers. Meanwhile, Kwala Dry Port project totals an area of 502 hectares, which is equivalent to 358.57 ICDs of African Inland Container Depot of Lake Group. The government has completed 60 hectares, which are equivalent to 42.8 ICDs of African Inland Container Depot of Lake Group. And if 1.4 hectare of Africa Inland Container Depot of Lake Group can store 4,000 containers, therefore 60 hectares of Kwala Dry Port have the capability to store 171,428 containers as we speak. Over 65,000 containers are being stored in private-owned ICDs within the heart of the city. Despite the government having fully finished 60 hectares of Kwala Dry Port, which is perfectly located 90 kilometers outside the busy city of Dar es Salaam and which meets all the international standards for dry port. If all import and export operations are directed to Kwala, that would relieve the city from the unnecessary traffic jams that are caused by trucks that carry containers to and from the port to the ICDs and those of transit. There is no doubt that traffic jams are a result of the trucks, and once all ICDs are shut down, Dar es Salaam will thrive.
Kituo cha daladala cha gereji Tabata jijini Dar es Salaam. Ajali hii inadaiwa kupoteza uhai wa watu wawili ambao ni bodaboda na abiria wake. Ni ajali ya lori iliyotokea hapa.
Amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa lori la mizigo.
Bana hapo kuanzia hapo tairi yangu hapo kwenye tairi yangu ilikuwepo gari ilikuwepo.
Gari la mizigo aina ya Scania limeanguka chini ya daraja la Mfugale katika
La mizigo limepata ajali hivi punde hapa maeneo ya Buguruni, ambapo ni mbele kidogo ya flyover za Buguruni. Chanzo cha ajali hii kinatajwa kuwa ni mwendokasi wa dereva aliyekuwa akiliendesha gari hili limepakia mzigo bandarini likielekea nchi ya jirani.
Na mpaka sasa imeacha njia na kuparamia makazi ya watu maeneo ya Mwananchi.
Malori yote yamepaki service road. Kwa hiyo sisi wenye baskeli hatuna nafasi za kupita na mizigo yetu, inabidi tuingie barabara kubwa. Sasa haya ni matatizo, ili tuepukane na kugongwa sisi. Kwa vile sisi tunaiomba serikali waweze kuweka vizuri ili tuweze kupata sehemu za kupita.
Most accidents are caused by the presence of many trucks that are congesting the roads and recklessly driven. Such accidents could be avoided if the government made use of Kwala Dry Port to handle all container-related activities. On the 3rd May of 2020, which is 4 years ago, during the tenure of the late President John Pombe Magufuli, Kwala Dry Port had begun to operate as construction was going on. It remains unknown as to why 4 years later, with 60 hectares fully finished, railway and roads completed, but the dry port is not in use. Empty statements have been made in different occasions by prominent government figures, politicians at ministerial levels, promising as to when Kwala Dry Port will start to fully operate. Some would issue dates that came to pass, while others assuring an immediate use of the Kwala Dry Port, but all has been in vain in stopping private-owned ICDs in order for Kwala Dry Port to benefit the nation. The 86 billion used in the construction remains in the ground, making no political, social, or economical development to the nation. In a video interview, Tanzanian Port Authority TPA manager, Mr. Alexander Ndibalema, on the readiness of Kwala Dry Port and how TPA is prepared, he stated that the dry port has the capability to service 3,500 containers at once, which totals to 803,000 containers in a month. On the tariffs by Tanzania International Container Terminal Service TICTS, page 16, the storage charges for a 20-feet container is 40 United States dollars per day, an equivalent of Tanzanian shillings 104,000, while a 40-feet container is stored at 80 United States dollars per day, which is equivalent to 280,000 Tanzanian shillings.
Government of United Republic of Tanzania is losing billions of shillings on plain sight on daily basis, billions that could help fuel the economy and ease life hardship of Tanzanians. About 65,000 containers are stored in ICDs around the city. Assuming that there are only 3,500 containers stored outside the grace period in a day, in all 15 plus inland container depots, which is ridiculously a small assumption, whereby storing 3,500 containers in a day at the cost of 80 US dollars per container would amount to 280,000 American dollars, which is equivalent to 728 million Tanzanian shillings per day, which in a month will amount to 8.4 million American dollars, which is equivalent to 21 billion 840 million Tanzanian shillings in a month. All this cash is going into the pockets of a few individuals who own ICDs that are located within the city. This could be internal earnings for the government, which if properly collected and allocated, they could be used to improve the education sector, public health, health insurance for all, increase salary to the public workers, and developing infrastructures. If Kwala Dry Port was kept into use as it was intended, all these billions of shillings would have been collected by the government. Why is it not so? That's a question for the rest of you to debate and come up with answers. Unlike the ICDs that are located within the city, which use trucks to move containers from one point to the other, causing long traffic jams, Kwala Dry Port has a railway network that can be used to move containers easily without jamming the roads. The use of trucks to move container is limited not to more than 2 containers. Meanwhile, the train can carry more than 100 containers at once. The load carried by a train can be equivalent to that of 100 trucks. Therefore, by the use of Kwala Dry Port and its logistics, it's reasonable that trucks shall not have any business within the city. Kwala Dry Port shall save our roads from damage, since heavy loads shall be moved by way of train to Kwala, where trucks shall proceed from there to elsewhere. The use of Kwala Dry Port shall contribute to save our planet from climate change, since the long jams that are caused by trucks within the city shall become a history. Long jams of running engines that emit carbon dioxide shall be highly reduced. Remember, one train can carry a load that can be moved by over 100 trucks, which would burn fuel and increase air pollution. The long traffic jams caused by large number of trucks that are going in and out the port of Dar es Salaam have highly contributed to the feeble economy of its residents, who have wasted many hours stuck in traffic jams and are left with less hours to work developing the economy. For the city to expand into becoming civilized and modernized, it is the highest time for the government to consider budgeting for a bypass for the heavy-duty trucks and tankers which have the necessity to reach the main port of Dar es Salaam. Considering the road from Kibaha to Kisarawe Pwani behind Mloganzila Hospital area, Chanika, Mbagala, and all the way to Kigamboni. It is necessary for the government to start paying attention to details, ministers to stand on business, to measure their responsibility in the benefit of the nation, use studies and research conducted in the areas of their ministry, to seek advice and opinion of experts rather than conducting business as usual, overwhelmed with cheap politics. I call upon the President of United Republic of Tanzania, who is currently in office or that to come, to come forth in public and make a clear statement that will immediately stop all container-related activities that are taking place in all ICDs that are within the city of Dar es Salaam. Failure to do so paints an ugly picture of a weak, corrupted government that is overpowered or owned by a few. Referring to what Mwalimu Julius Kambarage Nyerere called serikali kuwa mfukoni mwa watu au mtu.
Finally, to Tanzania Intelligence and Security Service, TISS, to expand their activity in recognizing enemies of the nation in the economic sphere. I emphasize on economy, for economic intelligence is more important for any nation to thrive. Social and political issues can only progress if the economy is strong. Without a strong economy, things will seem to appear functioning, but in reality, they are dysfunctional.
Madereva wa malori ya mizigo yanayotoka nchini Kongo wamelazimika kufunga barabara ya Ubungo Maziwa baada ya wakala wa barabara nchini TANROADS kung'oa nambari za usajili wa magari yao, yaani plate number, wakidaiwa kupaki magari hayo barabarani kinyume cha sheria. Madereva hao wamedai kuwa wameruhusiwa na bandari kavu ya Bravo iliyopo Ubungo kushusha kopa inayotoka nchini Kongo na kupaki maeneo hayo, kwani hakuna maeneo maalum ya magari hayo ambayo imetengwa kwa ajili ya kupaki wakisubiri mizigo kupakuliwa, hali iliyopelekea kuwepo kwa mabishano kati ya TANROADS na madereva wa magari hayo, na baadhi wakizuia kung'olewa kwa plate number za magari yao.
Ni dereva, nimetoka Kongo mimi. Nimeleta mzigo hapa kwa Bravo. Umeona bwana? Sasa nimefika kwa Bravo hapa, hakuna parking ya kupaki magari. Magari tunapaki kama hivi hapa kwa maelekezo yao wenyewe ndani ya Bravo hao. Sasa bahati mbaya nyingine wanakuja TANROADS hapa. Wanakuja TANROADS wanaanza kung'oa maplate number ya magari. Haya, kule Kongo unapopakia mzigo unapigwa picha. Ukija makasta mumo barabarani unapigwa mapicha. Kabla ya kushusha hapa mzigo unapigwa picha, na upigwe picha wewe, unapigwa picha wewe na gari na ile plate number. Sasa wanakuja TANROADS hapa wanang'oa plate number. Huo mzigo unaushushaje mle ndani mle? Manake wanakupiga picha. Sasa ukipaki tofauti na eneo hili hapa, manake wewe hutaki kupaki tofauti na TRA wanapotaka. Umeelewa? Huwezi kutoa gari hapa Ukaipeleka uchochoroni. Hii mizigo ni hatari sisteri hii. Hii ukiibiwa nani pleti moja ile unakaa jela, na watu walishakaa jela eti. Sasa wao wanataka tutoe magari. Sasa sisi hatutoi magari hapa, warudishe namba, plate namba, tukashushe mizigo. Wao wenyewe sasa watafute eneo ni kwamba wapi tukapaki. Hakuna dereva ambaye anataka kukaa hapa. Watutafutie eneo ni kwamba wapi tunatakiwa tukapaki magari. Tunaenda kupaki. Wao Bravo watafute eneo la kupaki, wapaki. Sio wanakuja tu hapa TANROADS wanang'oa maplate namba. Sasa TANROADS wenyewe si wangetuandalia sehemu ya kupaki magari.
Naitwa Abdul Amadi Mmari. Imetokea kuna vurugu imetokea hapa maeneo ya Bravo kwenye foleni ambao TANROADS wamekuja wakawa wanang'oa plate number za magari. Sisi kawa ndo ule ubishani ndo akanichoma bisibisi na ndo vurugu ikaanzia hapo na TANROADS. Mpaka sasa hivi ndo tunasikilizia kwamba watapata nani ukamilishi watautoa vipi, maana plate number za gari zingine zimechukuliwa. Kwa hiyo tunataka plate number zile zirudishwe. Gari ziko nyingi. Gari ziko nyingi.
Zinafika.
Hazifiki 100 lakini gari ni nyingi.
Zinafika 100. Juzi wametoa na leo wametoa.
Juzi jana. Zipo gari nyingi. Bado kuna zingine ziko kule ndani. Hazijatolewa na nini. Tunaomba serikali, kama wao serikali wameamua kutoa hizi bandari kavu. Kwa sababu bandari kavu sisi tunavyojua, bandari kavu serikali na TANROADS huwa lazima wawe kitu kimoja. Kwa sababu serikali inapotoa bandari kavu, TANROADS lazima awepo, TRA lazima awepo, council lazima iwepo. Na wao gari zinapokuja za transit inapofika kama ziko kwenye foleni kama hivi zilivyokuwa, ina maana wao wameshakubaliana kila kitu, wanajua kabisa. TANROADS wanajua kwamba hapa kuna bandari kavu, lazima wafanyaje, tushushe mzigo huko. Kwa sababu mimi siwezi kutoka hapa nikavuka mataa kwenda kule, yeye nimeshavuka sheria. Na siwezi kutoka huku nikaenda kupaki Mwembe Chai, nimeshavuka sheria. Sheria nataka niishie hapa. Umeshaelewa dadangu? Sasa wao TANROADS kama TANROADS wameruhusu bandari kavu ya nini kuileta huku? Wasingeruhusu bandari kavu kwa sababu bila kama TANROADS walikuwa wanataka nani wanazuia hawataki, basi bandari kavu ingepelekwa nani bandari kule, tushie bandari kuliko huku. Mbona bandari kule gari zikiwa kwenye foleni za kushusha, mbona kuna gari zinakaa kwenye foleni hata ndani ya siku ngapi na mpaka tunashusha, mbona hatukamati kule? Lakini huku mbona wanakuja wanakamata watu TANROADS?
Kwa jina naitwa Dominic Nziku. Mimi ni dereva wa kampuni ya Material Bank. Wakati tupo kwenye foreni hapa tunasubiri kushusha kwenye foreni hapa, wamekuja TANROADS kuja kung'oa plate namba zetu. Wakati nawaambia wang'oe kwa utaratibu, sababu walikuwa wanavuta na disibisi. Wakati nawaambia watoe kwa utaratibu, yule bwana akawa anarusha ile disibisi sababu ndo alikuwa anatumia kung'oa, akaitumia kuirusha. Kwa hiyo ikabidi mimi nikwepe, ikaja ikanigusa shingoni. Yaani bila kukwepa alikuwa ananichoma shingoni. Na wewe bwana sasa hivi hapa hatumuoni, sijui yuko wapi. Ni mnene, alafu pia ni mnene na ni mweusi. Ndio huyo. Na picha yake madereva anaona wanayo kwa sababu wakati mimi nazozana naye wamempiga picha.
La kwanza, nitoe rai kwenu madereva wote. Barabara ikishakuwa imejaa, tafadhali usikubali kuacha gari barabarani, hasa kule Morogoro Road. Ile barabara tuiache ikiwa wazi yote kwa ujumla, katika kipindi hiki ambacho wenzetu sasa wanafanya kazi ya kumaliza mlundikano wa magari ambao tunao hapa katikati ya mji kwa sasa. Asiwepo mtu ambaye atakwenda kule barabarani akaacha gari yake. Tumekubaliana madereva? Tumekubaliana hilo, ili tuiache ile barabara iwe wazi kwa ajili ya watumiaji wengine. La pili, kwa wale ambao tayari wengine wameshakaa kwenye road reserve, hata kama hairuhusiwi kukaa kwenye road reserve, na wale ambao wameshakaa hii barabara ya maziwa imeshajaa, hata kama hawaruhusiwi kukaa kule, lakini kwa sababu wameshakaa na tumeshatoa maelekezo kwa wenzetu ya kuongeza spidi kuyavuta haya magari, hoja ya kuwapiga faini madereva hawa, naendelea kuagiza tena, hoja ya kupiga faini kwa madereva hawa isitishwe mara moja na watu warejeshewe plate namba zao mara moja. Jambo hili nimekwisha zungumza pia na meneja wetu wa TANROADS wa mkoa Mr. Mkumbo. Tumekubaliana kwamba hawa watu tayari wameshaingia hapa. Wajibu tulio nao ni sisi kama serikali kumsimamia Bravo, Access na wenzetu wa bandari hapa ndani, kuona namna gani ambavyo spidi ya kazi itaongezeka huku ndani ili hizi gari zote ziingie huko ndani zishushe mzigo.
Na baada ya hapo tutafute utaratibu mzuri wa kuwafanya hawa madereva wawe wana sehemu ya kupumzikia kabla ya kufika hapa. Nimeambiwa na wenzetu wa TANROADS kwamba liko eneo kule Kiluvya, wana eneo kubwa sana pale Kiluvya. Nataka sasa baada ya kikao hiki mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama na wenzangu tukubaliane na Bravo hapa pamoja na Access namna bora ya kwenda kulitizama lile eneo la Kiluvya, paandaliwe vizuri, gari zikitoka kule nje ya mji zipaki wapi? Kiluvya. Alafu tuwe tunazivuta kulingana na kasi na uwezo wetu wa kupakia na kushusha huko ndani. Hii itatusaidia kupunguza mrundikano wa magari hapa katikati ya mji na kuwasababishia madereva kupata faini isiyokuwa na sababu. Kwa kweli nikiwaangalia wananchi hawa wa Daktari Samia Suluhu Hassan, nimefanya utafiti, ukimpiga faini dereva hiyo imekula kwake, hakuna kampuni ambayo inakubali kulipa faini hiyo. Sasa lazima sisi kama serikali tuwe upande wa vijana hawa, tuwatetee. Sasa ndani ya wiki mbili hivi kumetokea wimbi kubwa sana la magari mengi yameingia kwenye eneo letu na mengine yamekuwa yakijaa kwenye barabara yetu ya Morogoro, inakuwa inasababisha pia adha kwa watumiaji wengine wa barabara. Lakini pia ukiangalia barabara ya huku ndani huku na yenyewe imekuwa ikipata shida, imezidiwa na magari mengi sana. Hali hii imepelekea madereva wengi wanafika kwenye eneo hili wanakuta bado hawana uwezo wa kuingia ndani kwenda kushusha huu mzigo, na hakuna tena sehemu nyingine ya kwenda kuyaweka haya magari. Sasa nini kinachotokea? Ni mambo matatu yanajitokeza. Jambo la kwanza, barabara zetu zinazidiwa na kusababisha usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Hili ni jambo la kwanza, maana lazima tujue ya kwamba barabara hii inatumiwa na watu wengi. Tukizifunga hizi barabara zote, maana yake wagonjwa hawatopita. Tukipata dharura hata ya janga la moto, magari pia ya fire hayawezi kupita kwa sababu njia zimefanya nini? Zimefunga. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo linajitokeza. Jambo la pili, tusipokuwa makini sana, tunaweza kujikuta pia tunaongeza uharibifu wa miundombinu ya barabara, kwa sababu barabara hizi zimetengenezwa kama ni mzigo mzito, maana yake upite tu, lakini ukipaki, tafsiri yake unatengeneza mgandamizo mkubwa. Mzigo huo unagandamiza ardhi, matokeo yake tunaharibu nini? Barabara. Kwa miundombinu pia ya barabara inaharibika. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ni madereva sasa ambao wanakuwa wameweka magari hapo. Kwanza wanakaa muda mrefu, kitu ambacho pia ni gharama kubwa sana kwao, lakini wanakaa kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Unakuta magari yamepaki hapo, hakuna vyoo, yani huduma zinakuwa ni ngumu kweli kweli. Na wakati mwingine taasisi nyingine za serikali ambazo zimepewa mamlaka ya kudhibiti na kulinda miundombinu yetu ya barabara wanaweza kuja kuchukua hatua kwa dereva na kumsababishia pia madhara makubwa dereva husika. Kwa nini nasema madhara makubwa? Leo hii ukienda ukang'oa plate number, ukapiga faini, sote tunajuana. Ukishapiga faini kwenye gari moja, dereva akipeleka taarifa kwenye kampuni kwamba nimefikisha mzigo salama, ninasubiria kushusha mzigo, nimepigwa faini ya TANROADS, hakuna kampuni yoyote ambayo inaikubali ile faini. Faini inakuwa ni kwa dereva mnyonge ambaye amesafiri umbali. Kwa tunasababisha pia maumivu kwa madereva ambao wakati mwingine hawana hatia, kwa sababu wajibu wake ilikuwa ni kusafirisha mzigo kutoka Kongo aufikishe hapa. Amefanikiwa kupita kwenye milima na mabonde mchana na usiku, amefikisha mzigo salama. Anafika hapa mjini, posho ndogo ambayo ndo anayo, anategemea apeleke mtoto shule Januari, alipe kodi ya nyumba Januari, aweze kusaidia matibabu kwenye familia. Anakuja kukutana na faini wakati kosa lake sio la kwake. Yeye tayari ameshafikisha mzigo salama kwenye eneo husika. Sasa ilitulazimu sisi kama kamati ya usalama tujifunze kwa nini magari yanakaa muda mrefu na hatimaye yanajaa barabarani.